Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majina yangu ni Jabir Musa Shekimweri, MKUU wa WILAYA YA DODOMA. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kutimiza miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na tumekuwa na shamra shamra nyingi kwenye makao makuu ya nchi, na wakati haya yanaendelea, nimefurahi sana binafsi na nina imani wana Dodoma watakuwa wamefurahi zaidi taarifa za Baba Askofu msaidizi mteule, ndugu yetu Padri Wilbrod Kibozi, kwamba mwisho wa wiki hii siku ya Jumapili tarehe 12 kutakuwa na hafla ya kumpongeza kwa kupandishwa cheo, kwa kuteuliwa actually kuwa Baba Askofu msaidizi. Nina imani jambo hili kwa Wakristo wa Katoliki wa Jimbo Kuu la Dodoma ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ni jambo na tukio kubwa sana, tukio la kihistoria, tukitambua pia ukubwa wa jimbo hili la Dodoma kwa Wakristo wa Katoliki. Kwa hiyo nina imani Baba Askofu Benatus Kinyaiya amepata msaidizi mzuri, na sisi kwenye serikali tumefarijika tukitambua kwa dhati kabisa maelekezo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kushirikiana kwa karibu na viongozi wa dini katika kuleta umoja, upendo, mshikamano, lakini pia msamaha kwa Wanadodoma na kwa Watanzania. Sasa haya yote katika kujenga kizazi cha watu wenye hofu ya Mungu lakini chenye maadili mema, mchango wa viongozi wa dini ni mkubwa sana. Kwa viongozi wa dini zote na madhehebu zote wana mchango mkubwa sana, na sisi kwenye serikali tunauheshimu sana kwa mustakabali mwema wa nchi yetu. Kwa nichukue nafasi hii pia kumpongeza Baba Askofu Kinyaiya kwa kupata msaidizi, na wote hawa sisi tuwahakikishie mashirikiano pamoja na waumini wao na waumini wa dini zingine kwenye makao makuu ya nchi. Tunategemeana, nafahamu mchango wa kanisa na taasisi zingine za dini katika kutoa huduma za kijamii, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye shughuli za ugani, kilimo huko na kadhalika. Kwa hiyo sisi nizidi kuwahakikishia kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatuelekeza tushirikiane, tutaendelea kutoa mashirikiano kama tunavyoshirikiana sasa na Baba Askofu msaidizi tumhakikishie wakati wowote sisi tuko tayari kushirikiana naye, huku tukimtakia afya njema, utumishi mwema na mafanikio kwenye nafasi yake. Na Wanadodoma waendelee kutoa ushirikiano mkubwa sana, wale wa Katoliki na wasio wa Katoliki, kwa viongozi wetu, ili dhamana walionayo kwenye kujenga taifa la watu wanaomwabudu Mungu na wenye hofu ya Mungu, lakini pia kwenye kuliombea taifa letu. Hawezi kuomba viongozi wa dini peke yao, lazima watujengee Watanzania wote wawe na tabia hiyo ya kumwomba Mungu na kuliombea taifa letu. Taifa kama taifa linapita vipindi tofauti tofauti. Kama sasa mmeona mvua zinanyesha nyingi katika maeneo mengi ya nchi. Mmesikia habari za kimbunga Hidaya kwenye ukanda wa Afrika ya Mashariki, maeneo ya Rufiji na Kilwa huko mvua zimekuwa ni nyingi sana, maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Tanga mvua zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo budi kila mmoja wetu ajielekeze kwa Mwenyezi Mungu kumuomba mvua hizi ziendelee kunyesha, lakini zinyeshe katika namna ambayo itupe tija kwenye kuzalisha ili tuweze kujikimu kwa chakula, kupata ziada kwa biashara, na tukila basi tupate nguvu na afya ya kuweza kumtumikia yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nirejee tena kuwapongeza Wakatoliki wa Kristo wa Jimbo Kuu la Dodoma kwa kumpata Baba Askofu msaidizi, lakini nirejee kusema tena tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwake na kwa kanisa ili kufanikisha matarajio ya wateule. Nashukuru sana.